Shirki katika maulidi. Na Barzanji ndio itakuwa, hatushiki kitabu cha Fauzani wala Uthaymeen wala Bin Baz, la, Barzanji hii hii yao.
Clip moja ambayo inasambaa sana. Jambo linalosambazwa ni lipi? Katika Barzanji kuna sehemu au kuna kipengele kinachosema assalamu alaika ya mahiya dhunub. Sasa mtu anamkufurisha Sheikh Jaafar al-Barzanji ya kwamba anasema mwenye kufuta madhambi ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini Sheikh Jaafar al-Barzanji anasema ya kwamba mwenye kufuta madhambi ni Mtume?
Katika Barzanji hatujasema Fathul Bari hapa, wala hatujasema Arkanul Islam ya Bin Baz, wala hatujasema kitabu chochote cha shekhe ambaye ni wetu wa Kisunna. Maana kutasema ametaja mashekhe wa Barzanji inaosomwa kwenye maulidi. Tunazungumza kwa ushahidi. Fungua Barzanji unasoma maulidi, safha ya 3 mstari wa 3. Yasemaje? Asema assalamu alayka, amani juu yako Muhammad, ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Na tari limepamba moto, ndio maneno mnayoyazungumza haya. Assalamu alayka, amani juu yako Muhammad, ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Huu si ukafiri huu? Na inasomwa katika maulidi ya wale ambao wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ani mapenzi hizi ni kufru nyinyi mnazungumza. Tena mnazungumza kufru katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabla hujashika kitabu cha Barzanji kudondoa, kwanza piga goti, soma lugha ya Kiarabu. Assalamu alayka ya mahiya dhunub. Lugha ya Kiarabu kuna al-isnadu ila al-makan, kuna al-isnadu ila sabab, kuna isnadu majazian. Hizi ni katika fani yatakiwa uzielewe, kisha ndio uchukue kitabu cha Barzanji usome. Al-isnadu ila al-makan, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema wa akhrajatil ardhu athqalaha. Sasa hapa kwa nini hakutajwa Mwenyezi Mungu? Al-mukhriju huwa Allah wal ardhu makanul ikhraj, mwenye kutoa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hapa hakutajwa, imetajwa ardhi na mwenye kutoa ni yeye. Hapa tunasema al-isnadu ila al-makan. Kuna isnadu ila sabab. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Anayetuzidisha sisi imani ni Mwenyezi Mungu. Siku zote tuomba dua, Allahumma rzuqna imanan kamila wa yaqinan sadiqa, ama sio? Mwenye kuzidisha imani ni Mwenyezi Mungu, lakini hapa imetajwa aya al-isnadu ila sababi, kwamba hii aya ndiyo sababu, sio yenye kukuzidisha wewe imani. Mwenye kukuzidisha wewe imani ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alayka ya mahya dhunubi,
Asema assalamu alayka, amani juu yako Muhammad, ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Huu si ukafiri huu?
assalamu alayka ya mahya dhunubi, isnadan majaziyan ilaqatuhu sababiyya. Wal-lughatu al-arabiyya tarkhusuna an nusnida al-fi'la ala ghairi fa'ilihi al-musamma bil-majazi al-aqli. Kasomeni lugha ya Kiarabu. Kwa sababu ya mahya dhunub ilaqatuhu sababiyya. Sasa tuangalie, je, Mtume Muhammad ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu? Sheikh Jafar al-Barzanji alimwambia Mtume, wewe ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi. Ndio Mwenyezi Mungu pale aliposema kwenye Qur'ani, walau annahum idh zalamu anfusahum jauka, pindi watakapojidhulumu nafsi zao wakafanya madhambi, jauka, hii kafu ni ya khitabu, ni ya Mtume Muhammad, waje kwako. Je, tukifika kwa Mtume ndio nini? Inaendelea aya, walau annahum idh zalamu anfusahum jauka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu. Ndio hiyo ya mahya dhunubi. Wakifika kwa Mtume Wakamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, haitoshi, wastaghfara lahumur rasulu, na mtume awaombe istighfar. Kwa maana istighfari zetu sisi hazitoshi mpaka tupate istighfari ya Mtume Muhammad. La wajadullaha tawwabar rahima. Kwa hivyo unaposikia assalamu alayka ya mahya dhunub, ujue hii ni isnadan majaziyan ilaqatuhu sababia.
Asema assalamu alayka, amani juu yako Muhammad, ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Huu si ukafiri huu?
Haya ni mambo madogo sana, lakini leo upate mtu ayazungumza, amkosoa mwenye Barzanji, amshirikisha. Mabwana kama hawa lazima tuwatetee, na hakuna sehemu ya kutetewa ila isipokuwa ni katika hadhara hizi za Mtume Muhammad.